Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Okay, kwa mkataba wako na Rockstar, uko na vitu gani ambavyo, faida gani ambayo unaifuata na kwa nini ukasema bwana acha nikubali kufanya kazi na hawa jamaa?
Kama ambavyo unaweza kubadilika kiusanii, unaweza kubadilisha pia na management na kuangalia kitu ambacho kinaweza kufanya vitu tofauti na vile ambavyo ulikuwa umefanya hapo awali. Kwa hivyo ndio tumeanza hii kazi rasmi na hii ndio albamu ya kwanza kufanya na Rockstar 4000 na ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba tutafika mbele na mbali zaidi.
Alright, so hii album yako, tukizungumza kuhusiana na album yako, hebu tueleze kuihusu kidogo.
Album itatoka mwishoni mwa mwaka huu. Na swala halisi najua watu wengi ambao watauliza ni kwamba mauzo siku hizi album hamna. Swali ambalo kila sehemu nikienda naulizwa. Ni kweli na hatutegemei sana mapato kutokana na uuzaji wa albums. Lakini swala la album kwangu nimejiwekea kuwa naamini kuna watu ambao huwa wanapenda kabisa kuwa na album ya JD, hata kama ni wachache, lakini ni lazima nao niwapatie kile kitu ambacho wanakihitaji kwa sababu nao ni wapenzi wa JD. Kwa hivyo itakapokuwa tayari mwishoni mwa mwaka huu tutawatangazia rasmi namna gani ya jinsi ya kuipata na itakuwa na nyimbo ngapi. Lakini so far tumeshatoa nyimbo mbili tu kutoka kwenye hiyo album yangu ya 7 ambayo inaitwa Woman. Wimbo wa kwanza ambao tulianza kuutoa mwaka huu 2016 ni Ndindindi. Na wimbo wa pili ambao tumeutoa Jumatatu iliyopita unaitwa Sawa na Wao, ambao umetengenezwa na Polycarp kutoka kwenye kundi la Sauti Sol.
Okay.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Keep it locked.